Hakuna mpira wa hivi, haki ya Mungu kabisa yani. Hakuna mpira wa hivi. Mimi naomba kabisa yani TFF ikae sawa, hamna na mpira unarushwa live hapa. Alafu nakuja kuambiwa hamna goli. Hamna shida, iko kwa waamuzi. Sio shida kwa wanani, kwa waamuzi. Haiwezekani ile offside alafu nakuja mtu kapigwa pale, alafu nakuja kuweka goli.
Ukweli kwa upande wetu mashabiki wana stendi tumeonewa, malanzimeni ni waongo kwa sababu mchezo unauona kabisa mtu kazidi, lakini bado mtu analazimishwa kwenda tu kwamba peta game. Hapana, kwa mchezo sisi hatujauelewa, tufungwe walizike wao.
Sasa mmefurahi. Tumeshinda leo, tumetanguliza mguu mmoja mbele, tunasubiri mechi ya nyumbani ambayo itatuongezea mguu mwingine ili tujue tunabakia au la. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri kwenye tactic, vijana wangu walikuwa na discipline ya kutosha, na ndio maana umeona tulianza kupata goli wakasarudisha, lakini tukatafuta goli la pili na goli la tatu, baadaye mchezo umemalizika 3-1.
Kuna makosa tumefanya, tutaangalia ndani ya siku 2 hizi tujue tunafanya kitu gani, kwa sababu tumecheza na timu najua wako juu juu yetu, lakini sio kwamba ni timu ambayo izalishi makosa, ni timu ambayo pia inafanya makosa na ni moja kati ya timu bora sana ambao leo wamebadilika. Mimi nasema tunakwenda kujipanga, tujue tuweze kudhibiti ubora wao na tuangalie madhaifu yao. Kama wameweza kutufunga kwetu, hata sisi tunaweza kuwafunga kwao.
Bado Stendi na mchezo wa pili ambao inakwenda kucheza kule ugenini, na mpira unakuwa una matokeo mengi. Wao wamekuja nyumbani leo wameifunga Stendi, kwa hiyo hata Stendi pia inaondoka inakwenda kwao. Vijana wakipambana pia wanaweza wakapata ushindi hata kule ugenini.